E bwana, ishu kubwa ni kuhusiana na sakata pia la Ahmed Ally. Ahmed Ally amewagaragaza Yanga huko TFF. Na amewagaragaza Yanga kwa sababu klabu ya Young Africans ilimshitaki Ahmed Ally kwa kushutumu kwamba Yanga na Singida ni ndugu, na wao walienda kumshtaki kwamba anawashutumu. Baada ya kwenda kuwashtaki akapelekwa kwenye kamati ya maadili na kama ambavyo utaratibu unatakiwa, lakini majibu yametoka kwamba hakuna ushahidi wowote ambao umepatikana, na ndio maana Ahmed Ally hajatozwa faini yoyote kwa sababu hakuna kosa lolote ambalo amekutwa nalo. Maana zile shutuma ambazo Young Africans walizipeleka kule zilionekana kama hazina nini, kama hazina mashiko, kwa sababu kama zingethibitika kwamba zina mashiko, maanake Ahmed Ally angetozwa faini ya shilingi labda milioni 5 na yeye kama ilivyotokea kwa kina Ally Kamwe, au labda pengine angefungiwa labda kwa muda fulani, kwa sababu tunajuaga mara nyingi ukitoka kwenye kamati ya maadili manake umevunja taratibu za mpira. Yani kuna shutuma zozote ambazo zipo shutuma umezipeleka, na mara nyingi ukishutumiwa ni lazima uweze kupewa adhabu ambayo unastahili kupewa. Na ndio maana pia sometimes tunahoji kwamba kwa nini kina Ally Kamwe wametoa shutuma lakini wamepigwa tu faini, wakati kuna watu wengine ambao waliwahi kutoa shutuma za aina hiyo hiyo au makosa ambayo wanashabihiana hayo, lakini wao pia walikuja tu wakatozwa faini, walikuja wakafungiwa, so na kutozwa faini juu. Kwa hiyo naamini kwamba kama Ahmed Ally angekutwa na hatia, ina maana pengine angefungiwa kwa muda fulani au pia angetozwa faini kwa kiasi fulani cha pesa, lakini kwa namna mambo yanavyokwenda na namna hali ilivyo mpaka sasa, yeye amekutwa hana hatia. Maanake Young Africans yale mashtaka yao ambayo walienda kuyafungua yamegonga mwamba, na hii ni kesi nyingine ambayo Yanga wanaipeleka kwenye vyombo husika na wanashindwa kupata haki, kwa maana wanapeleka kesi ambazo hazina mashiko. Na of course nikwambie, tangu uongozi mpya wa Yanga umeanza kufanya kazi, hawajawahi kushinda kesi. Kesi pekee ambayo wameshinda ni kesi ya Mzee Magoma, ambao pia Mzee Magoma alishindwa pia kupeleka wanasheria kwa mara nyingine, kama unakumbuka kwenye kesi yake ya mwisho alishindwa kupeleka wanasheria kwa maana hakuwa na pesa ya kuwalipa. Lakini ukitazama kwa wale watu wengine wote ambao wamewahi kwenda kuingia kwenye kesi zozote za na Young Africans, Yanga hajawahi kushinda, maanake idara yao ya sheria pia haijawa makini, yani haijaweza kuitetea vizuri Young Africans ipasavyo. Maana yake ni kwamba kama wanapaswa kuachana nayo kwa sababu inashindwa kuitendea haki klabu ya Young Africans. Kama wangekuwa wana idara nzuri ya sheria ambayo ina uwezo wa kusimamia sheria vizuri na ikawa ina uwezo wa kutekeleza kufanya ina uwezo wa kutekeleza kile ambacho wanapaswa kufanya kisheria na kufanya research nzuri, Young Africans kuna kesi nyingi ambazo wangeweza kushinda, lakini kwa sababu wana idara ya sheria ambayo haifanyi kazi vizuri, hiyo inapelekea kesi zao nyingi pia zinapotea. Na ukiangalia kesi yao ya hii dhidi ambayo walienda kumshtaki Ahmed Ally imegonga mwamba, kama nakumbuka kesi ya kina Morrison ile imegonga mwamba, na kesi kadha wa kadha ambazo wamewahi kuzipeleka kwenye vyombo vya sheria ziliweza kugonga mwamba, walishindwa, hawakuweza kupata kile ambacho walikuwa wanakilalamikia. Lakini ukiangalia kwa wenzao Simba, mara zote wakipeleka kesi huwa wanashinda, na leo wameshindwa pia na Ahmed Ally. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Young Africans pia kwenye idara yao ya sheria imeshindwa kusimama ipasavyo, manake inashindwa kuisaidia Young Africans. Na Yanga ni taasisi kubwa, ni klabu ambayo inapaswa kuwa na wanasheria wazuri ambao wanaelewa vizuri sheria na wana uwezo wa kufanya research nzuri ya makosa ambayo wanataka kuyapeleka kwenye mamlaka husika, kwa sababu ukipeleka kosa kuwashtaki watu fulani kwenye mamlaka husika na ukashindwa kupata majibu mazuri, manake unakosa ile haki yako ya msingi. So ni kitu ambacho wanapaswa kukitazama kwa jicho la tatu, lakini kweli ni kwamba Ahmed Ally ameshinda kesi yake dhidi ya Young Africans. Kwa mara nyingine tena Yanga wanagaragazwa huko kwenye kesi, kwenye kamati za maadili na kwenye maeneo mengine. Tusubiri ile kesi yao ambayo walipeleka kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, kwamba nayo itakuja kuamuliwa vipi, kwa sababu siamini pia nako kule kama wataweza kwenda kushinda, kwa sababu kuna vitu ambavyo wameshindwa kuvithibitisha. Niliwahi kuambia hapa kwamba ukipeleka kesi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo, kesi za aina hii hasa za uvunjifu wa kanuni, manake unabidi upeleke ile appeal letter ile, yani kwa maana ile barua yako ya rufaa uiambatanishe pale, na kwa sababu kesi pia ambayo Yanga ameenda kuipeleka kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo haijawahi kusikilizwa popote, manake hawana ile karatasi ya kuappeal, kwa maana ile karatasi ya rufaa hawana. Kwa hiyo kama hawana ile, maana yake hata kule pia Ni ngumu pia kwenda kushinda. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, lakini kwa sasa Ahmed Ally amewagaragaza Young Africans kule kwenye kamati ya maadili. Inabidi watu wa sheria wa Young Africans wajitafakari kwa namna moja ama nyingine, ili waone namna gani ambavyo wanaweza kuisaidia Young Africans.